What's up, beautiful people, and thank you so much for joining me. My name is JJ Masiga, and if you haven't subscribed to my YouTube channel, make sure that you do so. And so today I want us to talk about something, and this is concerning what was happening yesterday on Citizen TV. And this is among the two guys that are politically ambitious here in Kenya. And one of them, that is Kasmuelmcoure, and we have Morara Kebaso. So both of these guys came out during maandamano ya Gen Z ambayo ilikuwa inaendelea hapa Kenya, and that it's where most of them became known to Kenyans, yeah. Na tunajua kwamba during siku za maandamano watu wengi sana walipata platform ya kushine, and one of them ambao walikuja kujulikana ni these two that I have mentioned here. And then kuna wengine tu pia ambao maandamano iliwapatia fursa ya kujulikana ama kujitengenezea jina na kupata platform ya kushine. And some of them we can talk of tuko na maGen Z, Goliath ambao walitokelezea. One of them, that is Bradley, and we have Goliath wa Bungoma ambaye kufikia sasa bado issues zimezidi kuwa ngumu sana kwake. And so I just want us to talk about Morara Kebaso na Kasmuelmcoure. Jana tuliona mambo ikiwa heated sana in the morning interview ambayo walikuwa anafanyishwa ama ilikuwa inaongozwa na Trevor Ombija ambaye pia vile vile atakuwa anawania kiti cha MP huko kwao ikifika mwaka 2027. So Kasmuelmcoure pale alimuita Morara Kebaso kwamba hey, he's just a carpenter, of which Kebaso accepted that kwamba wewe unaniita as a carpenter ambaye na behave as the brother to Jesus Christ, but I do. Na nijaribu tu kuangalia pale comments na nikapata kwamba most of the Kenyans wako in support of Kebaso concerning of what he's doing, and wanam appreciate tu wakisema kwamba the guy is actually very smart and his plans are very authentic. His plans are things that if we as a country, as Kenyan people, we follow up on them, and then we'll eventually lead on part that is well compared to where we are at the moment. So Kebaso actually, kulingana na venye alikuwa anaongea, Wakenya wengi sana amesema kwamba the guy, if given a chance, he can really do well in whatever he's doing. And so Morara Kebaso, kitu ambacho anataka 2027 ni kiti cha president. But so many Kenyans are saying that maybe that is some a little bit over ambitious. Kama anaweza tu teremka chini kidogo na kajaribu kiti kingine chochote kile ambacho anaweza kitaka, then Kenyans maybe will be there to support him. But they think for the presidency is at least early and over ambitious. And we as Kenyans, we know that for you to vie for presidency, you have to have a lot of money. Haufai kuwa declared bankruptcy, unafaa at least ukuwe na kakitu kwa mfuko. Na tumeona Morara Kebaso most of the time is actually asking for support from Kenyans themselves. And this thing has not gone well for most of the Kenyans ambao wanasema kwamba amekuwa ni beggar kila time, anabeg na beg. But on the other side, Morara Kebaso pia amekuwa tu akisema kwamba it's better for me to beg you compared to be stealing your money, ama nikuje nikiwapatia na nikienda pale nipate hicho kiti nitakuwa nawaibia. But if you help me at the moment, nikifika pale I will know where the money came from and I won't change the way hustler maybe used the people. Now, he said a lot of things, and most of Kenyans really resonated with whatever he was saying. And so we're just waiting to see if Kenyans will be there in 2027 to give him support. But what they thought is different. Ni kwamba tu ajaribu tu kupunguza kile kitu ambacho anakitaka from the presidency to kingine cha chini, chochote ambacho anakitaka na wanaweza mpatia support. But when it came to Kasmuelmcoure, I think Wakenya wamekasirika na yeye vibaya sana. Hata ukiangalia from the comments ambazo zilikuwa pale, Kenyan seems to be very bitter. I know, oh no, no, it's not even bitter. It's like they do hate him. This is concerning his stand on the continuing things that are happening here in the country. And so many Kenyans actually have come to hate Kasmuelmcoure, na hii ni kulingana na mambo ambayo mwenyewe amekuwa akifanya and his political stand, wakisema kwamba the guy doesn't know what he wants, and whatever he's saying does not align with what Kenyans want. Wakisema tu kwamba most of the things this guy is just doing, it is for PR and To make a name for himself, but mambo na kuwa na issues ambazo zinaweza saidia Wakenya pale, wanasema kwamba the guy does not have that. Na kile kingine ambacho Wakenya wamechoka nacho ama wamekasirishwa sana na Kasmuel McOure ni yeye kujiunga na chama cha ODM. Wakenya wakisema tu kwamba Kasmuel McOure hana msimamo na kusema kwamba yeye kuamua kujiunga na chama cha ODM ambacho during the Gen Z demonstrations walitumia hiyo chance kuwork na government na kupata viti na cheo ambazo wamepewa kufikia sasa, and most of them have not even done anything to help the suffering Kenyans. So I just want to ask you, you as my viewers, you as my listeners, do you think that Morara Kebaso can actually be the president? And do you think that Kasmuel McOure will make it in this political scene? My name is JJ Masiga. Till next time, peace out.